E bana, mimi nikwambie tu ya kwamba nakupeleka mpaka kwenye mchongo tatu kwenye 520 ni kwamba mwimbaji wa Nigeria WIZKID Ayo ametajwa kwenye orodha ya wasanii watatu vinara ambao tunawaita ma headliners ambao watatumbuiza kwenye tamasha la Rolling Loud ambalo litafanyika Septemba 9 mpaka Septemba 11 mwaka huu mjini pale Toronto, Canada. Umeshanielewa bana? Mbali na WIZKID kuna watu kama vile kina FUTURE na Dave ambao ndio wanakamilisha idadi ya headliners watatu wa tamasha hilo lenye mamia ya wasanii wakali kutoka Marekani na nje ya Marekani, lakini wasanii wengi ni kutoka pale Marekani. Ambaye anatoka Afrika nadhani ni WIZKID peke yake. Hii ni heshima kubwa sana kwa sababu tunapoongelea wale ma headliners ni kama hata kwenye zile posters, kwa mfano kwenye posters za shows ndio tunaonaga majina makubwa na nini.
Acha kabisa.
Ukiona wewe basi picha yako imeonyeshwa kwa ukubwa, jua wewe ni headliner.
Yeah.
Umeshanielewa?
Kikiwa kidogo hivi.
Ah, yeah. Hata kwenye ile tamasha la Afro Nation ukiangalia yale majina ambayo unakuta labda Diamond imewekwa kubwa, WIZKID kubwa, jua nyinyi ndo ma headliners. Kwa sababu bila nyinyi nyinyi ndo mnavutia.
Yeah. Mambo yanaenda siende. Yeah, nakubali.
Umeshanielewa? So mi pia nimeweza kuona ikava WIZKID pale, FUTURE na Dave majina yao yamekaa kwa ukubwa, kumaanisha hawa ni ma headliners. Sasa kupitia Insta story ya mtu mzima WIZKID ameshare mpunga aliolipwa kutumbuiza katika tamasha hilo kama msanii kinara kuwa amelipwa dola milioni 1 ambazo ni sawa na bilioni 2.3 za Kitanzania. So mwenetu mtonyo kama huu hapo anauingiza mfukoni kachang.
Nice.